Salama, si za wewe.
Salama, samahani nimekukurupia mbio huko mwenyewe.
Hamna, wala usijali, kawaida. Asante.
Mimi kwa mwanangu jambo langu ni moja.
Jambo gani tena?
Kuhusu ile jina.
Ehe, imekuwaje?
Nataka mtu wangu. Wewe unajua
Mama. Uko serious?
Niko serious kabisa mwanangu.
Sawa mama, usijali. Yeah.
Yaani mwanangu mimi nitafurahi. Yaani sitakuwaje, nitafurahi
Hamna Yaani mimi zaidi ya furaha yangu mimi nahisi kwako mara tatu.
Sema kweli.
Yaani yeye acha tu.
Basi mwanangu ndio hivyo.
Yani dhoruba, fitina, dharau, matusi, namtupia, namtupia, hadi kwa waganga namuendea kutafuta madawa ili niachane naye, ili niachane naye, yeah. Mitihani, kejeli, dharau, fedheha, namtupia, namtupia, yani kwa waganga namuendea madawa namfanyia ili niachane naye.
Twaona wateja waingia kwenye mizimu, twaona wateja waingia kwenye mizimu. Wakongolole, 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 wakolongo, twaona wateja waingia kwenye mizimu. Twaona wateja waingia kwenye mizimu, twaona wateja waingia kwenye mizimu. Wakongolole, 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 twaona wakongolole, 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 waja na shida zao, twende twaona wakongolole waja na zao.
Sasa mnaweza mkaongea. Karibuni.
Mganga, nimekuja kumleta huyu hapa ndo mwenye shida.
Ndio, tumemleta.
Binti, unaweza ukaongea wala usiogopa, ni ushafika kwa mganga. Endelee.
Nimekuja kuoa ndoa kakaangu. Namaanisha ifi yangu aachike.
Sawa. Bakulungwa, bakulungwa, mmesikia shida za dada. Bakulungwa, bakulungwa, mmesikia shida za dada. Sasa binti, dawa umepata, ina masharti.
Tayari mganga.
Masharti mtaweza?
Tayari mganga.
Sawa. Masharti hayo, hii dawa nitakiwa nikupatie. Hii dawa ni hatari sana. Ukileta hata ile mbwembwe unajihatarisha hata maisha yako. Sawa? Dawa nakupatia, alafu utaenda kuweka katika mlango wa huyo mtu husika. Ukishaweka hakikisha utamuita, alafu atavuka mstari wa ile dawa umeweka.
Mganga.
Alafu akishavuka sawa, unaweza ukaondoka na masharti yake. Ukiondoka usigeuke nyuma, sawa?
Tayari mganga.
Mganga unatisha bwana, taratibu.
Dawa yenyewe hapa. Hakikisha unazingatia masharti. Unaweza mkapotea.
Niliyemchagua ni mimi si nyie, ninaishi naye ni mie, kwa nini chokochoko mlete nyie? Hata kama ni mgumba ni wangu mie.
Mama hodi. Sasa safi, shikamoo. Safi mama, unaendelea? Ah, mimi pia namshukuru Mungu. Asante. Mimi hapa kimenileta kitu kimoja tu.
Niambie.
Na kitu chenyewe si kingine mama. Ni kitu ulichokifanya jana cha kumpigia simu mke wangu na kumsema vibaya. Na umemfanya mke wangu mama ajisikie vibaya. Na sio kujisikia vibaya tu. Mke wangu yani anapitia wakati mgumu mama kwa sababu yako. Mama, unanikosea sana. Wakati wewe kama mama ndio ilitakiwa utuelekeze, tukalishe chini watoto wako, tuvumiliane katika hali tunayopitia. Lakini wewe huyo huyo kama mama ndiye unayefanya mambo ya kumfanya mke wangu akose furaha. Mama, hiko kitendo kimeniuzi na nimekichukia, sijakipenda kabisa, nakwambia mama.
Kwa hiyo mkeo ndo kakwambia?
Masuala ya kuniambia mke wangu au ya kutokuniambia mama hayakuhusu, lakini ninachokiamini ni kuwa hii kitu umekifanya mama.
Kwa hiyo mimi naanza kuwafariji nyinyi. Mna msiba?
Kwa hiyo mama, unakisikia unachokiongea? Unaonyesha chuki mbele yangu dhidi ya mkweo mama.
Tena nashukuru Mungu umejua. Sana. Namchukia tena si kidogo, namchukia mpaka basi. Hata kumuona sitaki.
Sasa mama, sikiliza mama. Mapenzi ni hisia. Na ikiwa mapenzi ni hisia, mama, still bado nitabaki kumpenda yule mke wangu. Ninampenda na nitampenda na nitampenda tena. Siwezi kumwacha mama. Mama, ninachokizungumza umekielewa. Yule ni mke wangu, narudia, atabaki kuwa mke wangu na sitakaa nimuache. Na kingine usichokijua, siwezi kumuacha na ninampenda kuliko chochote mke wangu. Sio, unaelewa mama? Sasa kuanzia leo sitaki kuona ukimkwaza, sitaki kuona ukimuumiza, sitaki kuona ukimfanya ajisikie vibaya kwa chochote mama. Stop.
Hilo swali litaendelea tena.
Basi.
Labda huyo mkeo azae na asipozaa yanaendelea milele. Labda umwache. Shenzi wewe.
Nasemaje? Simwachi mama. Mke wangu.
Abe mume wangu.
Jana nimeenda kwa mama. Nimemsema kuhusu ile habari ya yeye kukupigia simu na kukusema na kukuzungumzia vibaya. Aisee, nimemsema sana na naamini hatarudia tena.
Hivi unajua mume wangu unanishangaza hivi. Yaani umetoka hapa nyumbani na kumfuata mama kwenda kumsema kweli?
Hapana, unajua wewe ni mke wangu na yule ni mama yangu. Sasa anapofanya vitu kama hivyo, yaani ni kama anataka kukufanya wewe ukose amani. Na mimi siko tayari ukose amani mke wangu.
Sawa, naelewa. Lakini mama ndo hujamkataza. Ndo kwanza ataendelea kuja hapa na kunisema.
No. Niamini mimi, kila kitu kitakaa sawa. Kwenda.
No. Sawa, nakuamini.
Ushanielewa. Sawa mama. Nakupenda.
Nakupenda pia.
Kwambie kitu. Yaani siku zote kwangu utabaki kuwa mpya.
Nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Nakupenda pia.
Au twende ndani kwanza tukachangamshe damu. Twende.
Wewe tena. Nishachoka mwenzangu. Hebu niache kwanza niangalie movie.
Twende bwana ndani.
Tamthilia yangu inanipita ujue.
Mama movie ya nini bwana? Hebu nyanyuka twende.
Karibu sana.
Kwema mama.
Tunamshukuru Mungu sio kutokako.
Salama tu, shikamoo.
Marahaba za huko, karibu.
Asante. Vipi maendeleo?
Nimekuita kwa mwanangu, swala langu tu ni lile lile. Wewe uolewe na mwanangu.
Mama, unachosema upo kweli wewe? Upo serious?
Sana namaanisha. Namaanisha.
Bado sijaamini mama wangu. Yaani hata siamini.
Wewe mtoto wewe. Yaani wewe acha. Tamani leo kesho mkwe wangu.
Nitafurahi sana mama nikimpata John.
Kweli?
Yeah.
Basi mwanangu wewe imeisha. Kama uko tayari hapo umefika. Yaani nataka yule atoke uingie wewe. Yaani wewe ulivyo kazuri. Yaani unaendana kabisa mwanangu. Kwanza kisima chake. Ah, huyu mtoto ni mzuri jamani.
Mimi nitampataje John jamani?
Usijali. Ila kuna sehemu nitakupeleka.
Wewe wapi huko tena mama?
Kwa mganga.
Mama? Kwa mganga tena?
Si unaogopa nini? Ndio kwa mganga.
Kwa mganga na mimi wapi na wapi mama?
Sasa utampata John? Utaweza, tukienda tu pale, kile kitu kinaisha na unakuwa mkwe.
Yaani kwa kuwa nampenda John nitafanya kadri ya uwezo wangu mama. Asante sana mama.
Karibu sana.
Asante, nitafurahi sana. Mama, acha mimi niende.
Sawa, wewe nenda. Ila baadaye baadaye nitakupigia uje tuondoke.
Sawa, usijali mama.
Karibu sana.
Haya, bye.
Niliyemchagua ni mimi si nyie, ninaishi naye ni mie, kwa nini chokochoko mlete nyie? Hata kama ni mgomba ni wangu mie, nimekubaliana na hali, kwa nini usumbufu mlete nyie? Nilimpenda mwenyewe kwa akili zangu timamu, sikushauriwa na mtu. Hata kama ni mgomba ni wangu mie, nimekubaliana na hali, kwa nini usumbufu mlete nyie? Nilimpenda mwenyewe
Nakaa basi. Hata sitaki. Wema. Wema, zako nzuri. Nilikuwa napita tu hapa nikasalimia.
Wifi yangu, tabia kuisha lini kuja na ndani?
Kwa haraka.
Wifi.
Abe.
Nimesahau mtandao ndani.
Mtese mke wangu? Kwa nini mumsumbue mke wangu? Kwa nini mtese mke wangu? Kwa nini msumbue mke wangu? Yeah. Kwa waganga mnakwenda kumfanyia madawa ili niachane naye, amewakosea nini? Kwa waganga mnakwenda kumfanyia tongori ili niachane naye, amewakosea nini? Dharau, mateso, masimango, amewakosea nini? Kejeli, vipigo, fedheha, amewakosea nini? Nimempenda mwenyewe, sitachana naye, liwe jua ama mvua, nimempenda, nitadumu naye. Mnajisumbua, mnajibabaisha, mnajisumbua, oh. Mnajisumbua, mnajihangaisha, siachani naye. Eti kisa mtoto ndiyo mpeleke shida kwa mke wangu, yeah. Eti kisa mgomba ndo mkalie koni mke wangu, oh. Yeah. Nimempenda mwenyewe, ninaishi naye mie kwa faida yangu mie, siwezi kuachana naye. Ni vingi ananipea ambavyo hamuwezi nipa, nimemweka moyoni, sitaachana naye. Mke wangu, mke wangu, mke wangu, eh, mke wangu, nampenda sana, mnaniita vikao eti nije kwenu nyumbani, na ajenda zenu mnionyeshe mliyemchagua, wa matakwa yenu, wa mapenzi yenu, ila mi siko tayari. Mnaniita nyumbani mama na dada, na mazungumzo nami ingawa siyajui. Nafika nyumbani mnanipa mwanamke, mnanionyesha mtu eti wa kumuoa. Najuaje kama huyo wa mapenzi yenu anaweza kuvaa viatu vya huyu mnayetaka niachane naye? Mnajua ni mangapi ameyavumilia mbali.